Mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto. Ni kwamba sakata zima la Kiredio kuachana na V DOLLA linazidi kuchukua upande mwingine kabisa, maana Kiredio hivi karibuni bwana ameona kwamba watu wengi sana wameanza kumwandama V DOLLA, hivyo basi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe katika Insta story pale juu akiwa anawaomba wadau mbalimbali bwana waache kumsema vibaya V DOLLA, kwani inamkwaza hata yeye na hapendi kumuona V DOLLA akiwa anaumia kutokana na kile ambacho kimetokea kati yao. Maana kuna watu bwana amekuwa akimsema vibaya V DOLLA, kwa hiyo Kiredio bwana hapendezwi na hilo jambo, kwa hiyo amekuja kuwaomba wadau waache. Bwana, hii kwa upande wangu mimi bwana nikitazama inaonekana kama vile bado Kiredio anamsujudia kweli V DOLLA, na kama kweli wameachana basi hii ni aibu, kwa sababu inakuwaje tena mwenetu kama msichana umeachana naye unaanza tena kujipendekeza kwake, ni jambo ambalo kidogo linashusha hadhi ya wanaume. Inakuwaje bwana unaanza tena kujipendekeza kwa mwanamke ambaye tayari yeye ameamua ku move on? Umeona bwana? Lakini kama hawajaachana, of course ina make sense. Kama hawajaachana basi ni heri, wanapendana na yeye pia anampenda, lakini wameamua tu kuigiza. Sasa kama mambo yamefika mbali, sio mbaya kumtetea mpenzi wake. Lakini kama kweli mwanamke kweli amemwacha na sio kiki, kweli wameachana, alafu Kiredio kwa anaanza kuomba mashabiki wasimseme vibaya V DOLLA, hii inaonekana kama vile anajipendekeza. Kiredio bwana hapa ameandika kwamba ndugu marafiki zangu nawapenda sana, naombeni na waombeni kwa upendo kabisa. Ameandika hivyo kwamba naombeni kwa upendo kabisa, endeleeni kudili na mimi ila msifanye alikuwa mpenzi wangu kujisikia vibaya. Don't bully her. Nyie dilini na mimi sambamba, ila msilete utani mnaofanya au mnafanya aonekane ni mtu mbaya au utani mnaofanya ajisikie vibaya. Ameandika hivyo Kiredio, ameweka na moja hapo vya kuomba. Akaendelea kusema kwamba the same kwa mashabiki zangu pia vile vile na waliotupenda, don't bully her kwa maneno mlioyasikia mitandaoni. Akaandika hapo hashtag hii sio vita, msitengeneze iwe hivyo. Mambo hayo. Na mtazamaji bwana, issue ya Kiredio bwana inazidi kushika hatamu huko mitandaoni. Mambo yanazidi kuwa mengi, kila mtu anazungumza la kwake. Kama ulivyoona ni kwamba kuna wengine wanasema kwamba bwana huyu mwanadada ambaye alikuwa na mahusiano na Kiredio tokea wakiwa wako shuleni, yani hawa bwana mahusiano ya Kiredio na huyu mrembo anaitwa V DOLLA, sio kwamba eti ameanza jana au juzi. Ni mahusiano ambayo amekuwa katika mahusiano haya kwa muda wa takriban zaidi ya miaka 5 au 6. Bwana wanapendana kwa muda mrefu, lakini sasa hivi karibuni bwana, baada ya huyu mwanadada kupata fame, kuwa maarufu, kuwa famous, bwana, kwa namna moja au nyingine imeleta shida, kwa sababu kama huko miaka yote hiyo wakati hawajulikani, walikuwa wana mapenzi yao yanadumu tu, wanaishi vizuri. Sasa hivi imekuwaje? Bwana, yameanza kuibuka mambo ya ajabu ajabu kupelekea mpaka kuachana. Kwa hiyo kila mtu bwana amekuwa akizungumza la kwake, lakini ndo hivyo tena, Kiredio bwana it's official na V DOLLA it's over. Wameshatengana na kuna drama nyingi sana zimeanza kuibuka kuhusiana na sakata hilo. Lakini pia vile vile kwa upande wa Kiredio bwana, kwanza kabisa tulipata taarifa awali sana miezi mingi tu iliyopita, watu wakiwa wanadai kwamba Kiredio bwana, kuna mwanadada wa chuo amempa ujauzito, na ndio moja kati ya vyanzo vya mititi kuanza kuibuka kati yake yeye na V DOLLA. Karima Story alizungumzia hilo swala. Lakini baada ya hapo ni kwamba upande wa pili tena huku tukaja kushuhudia kwamba hivi karibuni tena ikaja kuibuka tena skendo nyingine kwamba huyo huyo V DOLLA eti ametafutwa, ana mpenzi mwingine ambaye ni Issa Tambua amempangia nyumba. Wengine wakaja wakasema kwamba V DOLLA ana date na Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi bwana Juma Lokole tena amekuja kuibuka na lingine jipya kabisa, brand new. Baada ya ile event ambayo imetokea hivi karibuni, tuliona kulikuwa kuna hii event ambayo ilikuwa inamuonyesha V DOLLA alikuwepo na yeye pia katika hiyo event. Nazungumzia birthday ya mtoto wa Nandy, Naya. Katika birthday hiyo bwana, kwa kawaida tunajua kwamba kila event huwaga wanaendaga wawili hawa, Kiredio na V DOLLA pamoja, lakini this time around tumemuona V DOLLA peke yake, Kiredio hajaenda, yani Kiredio hajaonekana.
Sasa hii ni sababu ambayo imepelekea watu kuanza kuamini kwamba probably huenda kwamba ni kweli huyu mwanadada V Dolla na Kiredio kweli wameachana, kwa sababu kama mpaka katika ile event hawajaenda pamoja, huenda kweli hapa mapenzi kuishi naye. Ya, sasa tumekuja kufuatilia, tumegundua kwamba kwa mujibu wa Juma Lokole amekuja kuelezea kwamba huyu Kiredio bwana yeye ndiyo ana matatizo, kwa sababu katika hiyo event Juma Lokole alipata nafasi ya kuzungumza na V Dolla, wakazungumzia hilo swala na V Dolla akaweka bayana kwamba Kiredio kumbe uaga mpaka wanagombana mpaka anampiga, yani huyu Kiredio ni mkorofi, uaga anamtandika V Dolla. Lakini pia vile vile unaambiwa kwamba kuna challenge ambazo Kiredio alikuwa anazifanya zile za Valentine Diary. Sasa hizo challenge bwana, kwa mujibu wa V Dolla anasema kwamba Kiredio alikuwa na date na kila mdada ambaye alikuwa anafanya naye hizo challenge. Yani kila mdada ambaye tulikuwa tunamuona katika zile challenges za Valentine Diary ni kwamba Kiredio kweli alikuwa anaweka. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo yeye V Dolla ameshindwa kuvumilia, na V Dolla akaja akapigilia tena msumari mwingine akidai kwamba Kiredio huyo huyo bwana ameshawahi kumtongoza mpaka rafiki wake wa karibu. Yani huyu V Dolla rafiki yake, best friend wake alitongozwa na Kiredio. Sasa hapo ndipo V Dolla akaona kwamba sasa hapa siwezi tena kuvumilia, na akaamua kufanya maamuzi hayo ya kuachana na Kiredio. Kwa hizo taarifa bwana Juma Lokole alivyozipata moja kwa moja, wala kupoteza time, akaamua kuja kuziweka bayana katika kipindi chake pale cha Mashamsham. Akaja kuzizungumza kinagaubaga kuhusiana na hiyo issue, jambo ambalo limewaacha watu wengi sana mdomo wazi wakiwa wanashangaa hizo tuhuma au shutuma hizo ambazo V Dolla amezitoa kwa Kiredio. Watu walikuwa hawadhani kwamba Kiredio ni mtu wa namna hiyo, kwamba eti anampiga au Kiredio ni muuni na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba Juma Lokole huyo huyo bwana amekuja akazungumzia swala hilo hilo la V Dolla kwamba alivyotoka Dubai, alivyotoka China if I'm not mistaken, ni kwamba huyu mtu ambaye ameenda kumpokea hakuwa Kiredio bali ni Estukizi. Kwa hiyo bwana, kwa mujibu wa Juma Lokole anakuambia kwamba Estukizi tena ndiyo anayedate sasa hivi na V Dolla. Kwa hiyo bwana, wanaume ambao wametajwa katika list ya watu ambao wana date na V Dolla ni wengi, mpaka Estukizi naye pia sasa hivi ametajwa na Juma Lokole. Na Juma hakuishia hapo, akaja akasema kabisa kwamba hata mpenzi wa zamani wa Estukizi amemcheki V Dolla na kumwambia kwamba bwana sasa hivi, yani kwamba huyo ex wa Estukizi amemtext V Dolla kumwambia kwamba ajihadhari, huyo Estukizi hapo alipoingia kwa Estukizi ni amejichanganya yani. Umeona bwana? Kwa hiyo mambo bwana yanazidi kuwa moto kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Unaambiwa kwamba hiyo ni habari mpya kabisa kwamba V Dolla bwana ana date na Estukizi, ambaye huyu Estukizi tunamfahamu kama producer wa Diamond Platnumz. Yeah, so mambo yanazidi kuibuka mapya kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuambie bwana hii issue, maana hapo mwanzoni watu wengi sana walidhania kwamba ni kiki, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana, tunaona kama vile jambo ni real. Bwana kwamba huyu V Dolla, kwamba V Dolla na Kiredio inaonekana wazi kabisa kwamba kweli hapa mapenzi yamekwisha, na V Dolla amekuwa yuko speed sana ku move on na amekuwa akijiingiza katika mahusiano na watu wengine. Amekuwa tumeona huko mtandaoni kwamba ana date na huyu mara huyu na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.